Na Roho Mtakatifu. Asante kwako wewe ambaye unazidi kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya Kijiweni na Roho Mtakatifu, vipindi ambavyo vinaleta simulizi za wana mbalimbali za Mungu na namna ambavyo wanampokea, wanavyomuelewa na kumfahamu Roho Mtakatifu na namna ambavyo wanaishi naye katika maisha yao ya kila siku. Asante pia wewe ambaye umetupatia mirejesho, kututumia shuhuda zako pia kuhusu Roho Mtakatifu, kwa kuwa wana wa Mungu wengine wote wanazidi kujifunza, nasi tunazidi kujifunza zaidi kuhusu Roho Mtakatifu na namna tunavyotakiwa na namna ambavyo tunatakiwa tutembee naye katika maisha yetu ya kila siku na kumfurahia. Na siku ya leo Roho Mtakatifu ametukutanisha na mwana wa Mungu kutoka UDOM, na nina uhakika nawe utakuwa na hamasa sana ya kusikia ni nini ambacho Roho Mtakatifu anataka kutufundisha siku ya leo na kutufanya tumtambue na kujua zaidi kuhusu yeye kupitia mwana wa Mungu. Ngoja nikulete kwake. Karibu sana mwana wa Mungu.
Asante sana.
UDOM kunasemaje?
Tunamshukuru Mungu UDOM tuko vizuri, tuna furaha, tuna amani. Ni neema kukutana pia na watu wa Mungu na wana wa Mungu kama nyinyi, tunazidi kujifunza, kuimarika. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu.
Amina sana. Karibu sana katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Leo wana wa Mungu tungependa kusikia kidogo ni kama umewahi kusikia habari zozote kuhusu Roho Mtakatifu kwenye maisha yako.
Habari za Roho Mtakatifu nimeanza kuzisikia nilipookoka majira pale ya nilipokuwa form 4 level. Pale ndo nilianza kusikia habari za Roho Mtakatifu.
Kuna hata sijawahi kusikia.
Lakini the way nilivyokuwa ninamsikia Roho Mtakatifu, nilikuwa ninamsikia Roho Mtakatifu yani kama kawaida tu kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni kiongozi. Si kawaida tu ninajua Mungu ni mwalimu, ni kiongozi. Kwa ndo nilikuwa nafahamu hivyo kwamba Roho Mtakatifu ni kiongozi, ni mwalimu, ni mshauri, naandika notes vizuri, nafurahia somo, narudi nyumbani.
Wow.
Kwa yes.
Wow, hongera sana. Namna ulivyomtambua Roho Mtakatifu kwa kipindi hicho kama mwalimu, kiongozi, kwa namna ambavyo ulikuwa unafundishwa kabisa, na umetufundisha principle nzuri sana katika ufalme wa Mungu, kuandika chini vile ambavyo tunajifunza. Ni ulivyokuwa unamfahamu, ulivyomjua baada ya kuokoka, ulivyokuwa form 4 na kupanda juu, na namna unavyomfahamu sasa hivi ni sawa au kuna tofauti yote imetokea?
Kwa sasa hivi kwa kweli kuna tofauti kubwa sana, yani kubwa sana.
Wow. Tofauti gani hapo?
Kwanza nilianza kusikia kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu personal, yani kuwa na mahusiano kama wakati tunaongea hivi mimi na wewe.
Wow.
Hasa kile kitu kikanivutia sana kwamba kumbe ninaweza nikakaa nikaongea na Roho Mtakatifu akanishauri akaniongoza. Hasa nikaa nina hamu sana, yani kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, yani personal.
Wow.
Hamu yangu ikawa kubwa, afu nilipokuwa ninaona shuhuda za wana wa Mungu kwamba vitu vidogo vidogo mara Roho Mtakatifu ameniambia nile hivi, sio fanye hivi, nikasema ha, Mungu anaweza akafanya vitu kama hivi. So hamu yangu na mimi ikaa hivyo.
Wow, natufundisha kitu kizuri sana kwamba tunavyoendelea kusikia jinsi ambavyo wana wengine wanavyotembea na kuzungumza na kuenjoy uhusiano wao na Roho Mtakatifu, inatujengea sisi kiu na shauku ya kuzidi kujua hii ikoje, kwa nini wanaenjoy, wanafundishwaje, wanakaje naye.
Kabisa kabisa kabisa.
Hebu tupe kidogo hiyo
Sasa ninakumbuka sasa na mimi nikaanza kudesire, kutaka na mimi Roho Mtakatifu, yes, ninataka hivi.
kiu.
Nakumbuka once nilikuwa nimekaa na rafiki yangu mmoja, tumekaa. Kumbe rafiki yangu alikuwa ajala karibia siku nzima ajala, hana pesa kabisa, masaa 24 yote. Kwa hiyo alikuwa amedhamiria afunge, anaogopa kuniambia. Sasa nikasikia sauti ndani inaniambia muulize fulani amekula. Nikajiuliza sauti ni ya kwangu ya nani? Lakini nimemuuliza fulani umekula? Akasita sita, mwisho akaniambia sijala na hapa sina hata hela. Kwa hiyo ana masaa 12 yote hajala na usiku wote hali. Kwa hiyo alikuwa na mpango wa kufunga masaa 24 yote, si kwamba tu ametaka, ila kwa sababu hana pesa. Wow, nikajua kumbe Roho Mtakatifu amenijulisha rafiki yako hajala na anaogopa kukuambia.
Wow, that was very nice experience.
So nikafurahi sana, nikaenda nikamnunulia chakula nikampelekea.
Wow.
Nakumbuka siku nyingine tena tumekaa ninaomba, nasikia hebu mpigie fulani mwambie tuende tukapate lunch. Sasa najiuliza na leo tena. Sasa wakati nimempigia nikamwambia tuende tukapate lunch, akawa amefurahi. Kumbe yeye alikuwa kule na yeye anaomba, amemwambia Roho Mtakatifu na basi kama leo hamna msosi basi nenda tu kulala, kama hamna msosi I'm going to sleep. Kumbe hana hata hela tena. Sasa wakati nimeongea naye amekuja aisee akafurahi sana, akaniambia yani Roho Mtakatifu ni mzuri. Nikamwambia basi nishukuru, umemshukuru yeye, maana ndo ameniambia mimi kwamba nikununulie msosi.
Wow, wow.
Wakati yani ni it's so good. Yani unakuta nimelala usiku saa 8 saa 7 ananiamsha, nenda kaombe kabisa, nasikia sauti ndani, go to pray. Sasa nikaa na enjoy, yani I need more and more intimacy with him.
Wow, wow, wow.
Yani nafurahia kwa kweli, nikaa nataka zaidi mahusiano na yeye, kwa sababu unakuta nimekaa tu labda ananiambia toka nje, nikitoka nakutana na marafiki zangu ambao yani ndani nikikutana nao so tunakuwa happy, tunafurahi, kumbe alikuwa tu amenitoa ndani ili kunikutanisha nao. So nikaona kumbe Roho Mtakatifu ninaweza nikahusiana naye hadi kwenye vitu vidogo vidogo, hadi kula, kufanyaje.
Wow.
Nilikuwa najua tu kwenye mambo makubwa makubwa, I need ada, Nataka pesa, nataka nini?
Ndio Roho Mtakatifu, vitu vigumu ambavyo huviwezi mwenyewe.
Yeah. Yes.
Na hapo umenifanya nitamani sana kujua ni namna gani ambavyo uliweza kutoka katika swala la ni mimi au ni sauti yangu au ni mimi ninajiambia ndani na kukubali kwamba ni Roho Mtakatifu anasema na mimi.
Kwa nini swala? Kwa sababu nilipoanza kusikia nikaa nina practice.
Yes.
Sasa nilipokuwa nina practice ninaona vinatokea kabisa ni ukweli. Sasa unakuta labda naambiwa fulani ana njaa, hebu muulize, na nikimuuliza kweli masaa 24 yote hajala. Kumbe nikajua mawazo sio ya kwangu, niwe naitii sauti.
Wow.
Yes. Ko ndo nilivyo move kutoka hapa kuja hapa. Maana shetani hawezi kwenda kukwambia ukaombe usiku. Yeah. Shetani hawezi kukwambia umnunulie mtu chakula. Yes, ko nikajua huyo hapa is not me but it is Holy Spirit.
Holy Spirit.
Ko nikaanza kuitii ile sauti mdogo mdogo na bado ninajifunza kumtii zaidi na zaidi.
Amina sana.
Yes.
Mimi nimebarikiwa sana.
Yeah.
Ninaamini kwamba hata wewe umebarikiwa sana na ushuhuda wa mwana wa Mungu kwamba ni swala tu la kukubali kwamba hii sauti sio ya kwangu. Mimi siwezi nikawaza hiki wala siwezi nikajua, ila ambaye ananiwezesha, ambaye ananiambia, ambaye anasema na mimi ni Roho Mtakatifu peke yake, kwa sababu si mimi tena ninayeishi, bali Kristo aliye ndani yangu ndiye anayeishi. Basi yeye ndiye anayeniongoza, anayeniambia, anayenishauri, anayenionyesha. Nasi unaweza ukatutumia na wewe mrejesho wako na kitu ambacho umejifunza kutoka katika ushuhuda wa mwana wa Mungu kutoka UDOM siku ya leo. Tumesahau kujitambulisha, unaitwa nani wakujue, wakutafute UDOM?
Kwa majina yangu naitwa Winifrida Peter Kavishe na nasoma UDOM Psych Informatics. Karibu sana.
Karibu sana umwenjie pia Roho Mtakatifu kutoka kwa Winifrida.
You're a man of your word.
Yeah.
Karibu sana pia umwenjie Roho Mtakatifu kutoka katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Ninaamini kwamba ukiwa na mrejesho wowote, ukiwa na swali lolote, ama ukiwa na ushuhuda wowote kuhusu Roho Mtakatifu, unaweza ukatutumia kupitia page yetu ya Instagram ambayo inapatikana kwa jina la Kijiweni na Roho Mtakatifu, ama ukatutafuta personally kwa namba za simu ambazo zinapatikana na video hii.
This is what it says. All things are possible when we believe. Oh, chains are breakable when we receive your way.
Karibu sana pia tuwe katika hii jumuiya ya kumwenjoy Roho Mtakatifu.
You keep the promise. If you said it, we believe it. If you said it, hey, if you said it, we believe it.